Kama umenikatalia utanijua mimi ni nani.
Nisikilize wewe mzee, tena nisikilize kwa makini. Mimi ndio Bwana Mkuza, mtoto wa kifaru. Huna chochote cha kunifanya, sijui umenielewa?
Mimi naondoka, nitakuonyesha.
Hili ndilo agano langu la mwisho. Wakudeka. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Ah, mume wangu.
Naam.
Mimi nadhani nilikuwa natoka.
Sawa.
Lakini mume wangu ulivyoondoka, yule mpangaji mwenzetu yule kuna maneno aliniambia.
Yapi hayo?
Kiufupi mume wangu, hii nyumba ina ushirikina.
Mke wangu, ushirikina huo sisi hautuhusu. Kikubwa hautudhuru. Ondoa hofu. Sisi tunaendelea kuishi, kikubwa hawatusumbui sisi. Basi waache wafanye ushirikina wao.
Mume wangu, pia mimi nina wasiwasi sana. Sawa. Acha mimi nielekee sokoni nikatafute mboga.
Mke wangu, ondoa hofu. Kikubwa hawatusumbui sisi. Sisi tuendelee na maisha yetu, wao waache wafanye ushirikina wao. Sawa mama?
Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, hakikosi mwisho. Hili ndilo agano langu la mwisho. Nimepitia vingi vikwazo, mateso na nyingi changamoto, akili imefika mwisho, yani hata sielewi. Mtanisamehe kama nakosea, mimi nimeamua nende zangu, dunia imenichosha.
Ndiye mwanangu.
Unyamwezi ubaridi.
Ah, sasa
Ndio. Sasa sikia sasa. Nimetua pale Kiomdala nini sijakusanga, sijakujicho babu. Kama umepolea kwa huku.
nimekaa pale hapa kaliki yani peke yangu, nimeona tu nije nitulie kunipigwe na upepo.
Vipi bwenge imevurugwa au?
Kawaida yangu kila siku kuwa na mawazo mimi. Vipi? Muda mrefu umepita sikuoni. Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kwenye mamitikasi, mamissions, unaelewa hapa mjini babu.
Tu tunastuana michongo kama hiyo ndugu yangu.
Usiwaze babu. Michongo mbona itaita kamu yenyewe tu yani. Yeah. Vipi umesha manchi au namna gani?
Ah, kuhusu kula, nimeenda kule kwa sister ambaye naishi naye, nimekuta hayupo.
Sikia sasa. Achana naye huyo. Kama vipi tusonge hapo kwa Bimdashi hapo tukapiganishe masuala ya manchi au vipi?
Sasa ni vizuri tuwezetu.
Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, hakikosi mwisho. Hili ndilo agano langu la mwisho. Nimepitia vingi vikwazo, mateso na nyingi changamoto, akili imefika mwisho, yani hata sielewi. Mtanisamehe kama nakosea.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kwangu?
Ndio.
Kulikoni?
Hivi unavyoniona huku nilikotoka, nimetoka kuonana na mume wako.
Na hapa nilipo nimemwacha nyumbani kalala.
Kwa kumbe ningewahi ningemkuta. Rafiki yangu, kuna swali mume wako ameniuliza
Swali kuhusu nini?
kuhusiana na mtoto.
Na ukamjibuje?
Nilichomjibu ni kuwa sijui na nimemhakikishia mtoto ni wa kwake.
Basi acha niseme asante.
Lakini pia nikuulize rafiki yangu, huyu mtoto una uhakika ni wa kwake kweli?
Sawa. Kuhusiana na mtoto ni wake au sio wake, hilo ni jukumu langu. Lakini acha pia nikuhakikishie na wewe, huyu mtoto ni wake.
Haya, sawa.
Sawa. Hapa nilipo nilikuwa naelekea sokoni, sijui unaweza ukanisindikiza.
Hamna shida, twende.
Sawa, basi tuongozane.
Hili ndilo agano langu la mwisho. Nimepitia vingi vikwazo, mateso na nyingi changamoto, akili imefika mwisho, yani hata sielewi.
Unajua siku hizi umeshakuwa ni mzoefu wa kufanya hizi kazi.
Yaani maisha kwamba una uwezo wa kuongoza kitu chochote kile hata kama nikiwa sipo na mambo yakakaa sawa. Ila unajua fika kwamba kazi zetu sisi ni vitu viwili tofauti kabisa na maaskari. Maaskari wa mji wa Geita wako makini sana. Kwa hiyo inakutaka au inakupaswa makini sana. Okay, hebu tuachane na hayo. Mimi na safari ya kwenda Mwanza. Naenda kuchukua mzigo. Sichelewi, nitarudi.
Nimekuelewa. Kwa hiyo Mwanza unaenda lini?
Mwanza naenda kesho. Nadhani nilikwambia kwamba kuna mtu naenda kukutana naye anikabidhi mzigo kisha nakurejea hapa Geita.
Samahani, nikuulize swali.
Yeah. Sawa, uliza.
Hivi Jimmy alikufa kweli au bado yuko hai? Samahani lakini kama nimekukwaza.
Hivi wewe, ina maana umekosa mada yote ya kuzungumzia hapo?
Samahani kama nimekukera, lakini nilitaka nijue tu.
Toa, hebu toka. Fanya kama nilivyokuambia.
Kaka,
Niambie.
nimekuangaza huko ndani, kumbe uko hapa.
Hey, nimetulia tu hapa. Mbona umechelewa sana?
Nilipitia kwa mama.
Ah.
Sinaona hata nimebadilisha nguo.
Ni kawaida yako.
Kawaida mtoto wa kike bana. Niambie.
Uliponiambia kuhusu kushtuka ndani, ukasema utakuja uniambie. Niambie sasa.
Kitu nilichokuwa nataka kukuambia ni kwamba kuna ndoto niliiota. Kuna mwanamke mweupe alikuwa amevaa mavazi ya kichawi akiwa ananiniga.
Mdogo wangu, hizo ni ndoto tu. Hata sisi tumeshaota sana mandoto, ila tukapotezea. Wewe usiwe na shida, relax tu.
Ni hivyo tu ndo nilichokuwa nataka kukuambia.
Basi sawa, chakula kimo ndani.
Mimi nishakula, nimetoka kwa mama nimekula kabisa, labda niandae cha jioni.
Umezurura mpaka kwa mama.
Labda niandae cha jioni.
Basi sawa, mimi niko hapa nje.
Ah, kaka moya.
Ya bizile sagala sagala gashiba moma gagala gagala kimana bagosha masagala sagala. Oh yeah eh, eh.
Manyota, ulichokifanya umekosea sana. Hata kama ningekuwa mimi nisingeweza kukusamehe, lakini kwa nini uliua?
Mwanzo wa mapenzi yetu ilikuwa ni vizuri, lakini hitimisho.
Manyota mpenzi wangu, hivi kwa nini umeamua kubadili jina ukaamua kujiita Manyota wakati wewe ni Jimmy?
Nimebadilisha jina kutokana na kazi ninayoifanya.
Hivi kumbe kazi ina uwezo wa kukufanya ukabadili jina?
Ndio. Kazi ninayoifanya mimi ndio imenifanya mpaka nikabadilisha jina.
Basi sawa, lakini pia mpenzi wangu, nimekuwa nikikwambia uje kwetu nikutambulishe, lakini haujali. Kwa nini?
Kama unavyoona maisha yangu, sina pesa ya kuweza kuja kwenu kujitambulisha.
Pesa ni kitu kidogo sana kwangu. Mimi pesa zipo. Nachotaka tu wewe uje nyumbani kwetu nikutambulishe ili uwe mume wangu. Lakini haya masuala ya pesa mimi nitakupa.
Unachokizungumza ni kweli,
Yeah, ni kweli.
lakini ni babako namuogopa, ni mkali sana.
Hapana, babangu sio mkali. Babangu mimi ni mpole, lakini babangu ni mkali pale ambapo utakapokorofisha.
Upo serious?
Ndiyo.
Furahi sana kusikia hivyo. Na pia mimi mwenyewe ningependa kwa wewe uwe mke wangu mimi.
Sawa mpenzi wangu Manyota.
Nakupenda wewe. Unanichanganyaga sana.
Wewe mwenyewe ndo unanichanganya nayo mapombe yako. Yaani mtu pombe umeshaipa kipaumbele kweli. Kwa umenisahau mimi mpenzi wako. Mimi kwa kweli hizo tabia sizipendi.
Ni kweli, ila kwa hilo naomba utaniwia radhi. Kwa sababu sisi binadamu tumeumbiwa vitu kama hivyo. Tumevikuta na tutavitumia. Umeona?
Sawa, mimi sina shida. Nachohitaji tu ni heshima kutoka kwako.
Basi sawa, haina shida. Kwa nini nakupenda mimi? Hata kama nikisema nichiti kidogo tu.
Utanikosea sana.
Nakutania, utanii wewe. Ah, wewe unanifurahisha.
Mnafiki mkubwa wewe.
Ah. Kweli kweli mama yangu, mimi nakupenda sana, nakupenda. Yaani kutoona kote wewe unashika namba moja. Asante. Wewe, yaani unanichanganya, yaani makisikisi yako yananichanganya, yananichanganya, yaani yananichanganya, yaani anakuwa mtu tofauti.
Basi sawa.
Nakaribia kwenda Dar. Muda wowote naondoka. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Haya mambo yako ya kitoto kitoto siyataki kuyasikia. Maana wewe una akili za kitoto kitoto sana. Ila na mzigo wangu nimeweka uvungu chini ya kitanda.